Kumbuka
Sheikh Sharifu kwa nilivyomuelewa, kwa mambo aliyozungumza ni mkweli na kwa maajabu ambayo anatuonesha. Kitu ambacho kilichonivutia kwa maajabu yake ambayo anaonesha na kwa vitu ambavyo anaongea, ndio hicho nilichomuelewa.
una lipi la kuwashauri wanafunzi wenzako ambao sasa hivi wako nyumbani?
Na washauri waje na wao kusikiliza.
Lakini wewe ni mwanafunzi, imekuwaje ukafika hapa?
Nilivutiwa na maneno ambayo wanaongea na kwa vitu ambavyo. Kwa jina naitwa Tusekelege Edwin. Mimi natokea shule ya Bunjuei, ila sehemu ninapokaa ni Makumbusho. Ila mimi ni Mkristo, lakini mimi nimevutiwa kuja hapa kwa sababu Sheikh Sharifu nilikuwa namsikia kitambo tu. Yaani kwa maajabu yake ambayo anafanya, ambayo anatendea, yani hivyo, yani kama yani hivyo. Yani kuzielezea hisia zangu siwezi. Ila ndo hivyo yani.
Lakini unamkubali sana.
Yani sana.
Unawaambia nini wenzio?
Mimi naambia wanafunzi wenzangu waje kwa wingi, kwa sababu hapa yani hapa kuna wengine tumefunga maro, yani mtu ukiingia darasani unaona kama madudu hata huyaelewi. Yani ndio hivyo. Mimi naambia yani waje yani kwa wingi ili tupate dua, tuweze hata katika masomo yetu. Wengine tumefungwa, kumbe wengine tunabidi tuwe si manini huko, lakini kwa sababu tu tumefungwa na miroho mingine ambayo michafu inatufaisha ni tunashuka chini kwa sababu ya yani vitu vingine ambavyo hata tuyajui, mara mengine hatuyajui wala nini, ila yanatujia tu hatuelewi. Ndio wanafunzi wenzangu waje kwa Firdaus Sharif, Shehe Sharif, waje kufunguliwa kama mimi nilivyokuja hapa.
Majina naitwa Musti Hamisi. Nimekuja hapa ili tuje tufunguliwe, kwa sababu hata tukiwa darasani tunakuwa kama hatujielewi, kumbe tunakuwa tunashikiliwa na watu wabaya. Kwa hiyo tunaomba kama wanafunzi wenzangu mje kwa wingi kwa Sheikh Sharifu, tuje kupata dua ili tuweze kufaulu mitihani yetu.
Kwa majina naitwa Salma Saidi, ni mkazi wa hapa hapa Bunju. Na washauri wasichana wenzangu, wanawake kwa wanaume, waje kwa Sheikh Sharifu, anatuombea dua vizuri, anatoa watu wenye mapepo, watu tunapona maradhi yetu. Na mimi hapa kanishika sasa hivi, najisikia kama neema, najisikia kama niko nusu mbingu. Jamani, jamani, watu tuje kwa wingi hapa, tunapona hapa, sio uongo, hapa ukweli. Yaani hapa ukweli live live, yani tunaona watu hapa ni ukweli, sio uongo. Watu tuje jamani, asante.
Wewe mwambie anakusikia tu.
Asante. Naitwa Bibi Kaikai, Mama Hafsa, namzungumzia Sharifu kwa matibabu na mambo mengi. Kwa kweli amesaidia wengi, amesaidia wagonjwa, amewasaidia waliokuwa na shida mbalimbali, na bado tunamtumainia kwa kesho makubwa zaidi atatufanyia.
Inshallah. Asante sana.
Lipi la kuambia pako nyumbani sasa hizi?
Abe
Lolote la kuambia pako nyumbani wakati huu.
anasema
Unawashauri nyumbani, unawashauri
anawashauri kesho waje kwa wingi. Kesho shehe ataleta maajabu makubwa. Kesho atatufanyia vitu vikubwa inshallah, kwa uwezo wake na Mungu alivyompa karama zake.
na mume wangu.
Na mume wangu inshallah, kesho Mwenyezi Mungu atamjalia heri, atapona.
Amina. Amina inshallah.
Namuomba sana Mwenyezi Mungu, namuomba sana Sheikh Sharifu anisaidie mume wangu.
Basi usilie sasa mama, usilie.
Kwa imani najua kesho mume wangu atapona inshallah.
Sasa usilie nani.
Amina inshallah. Twende sogea pembeni.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuweza kufika hapa. Nimekuja tangu jana.
Hebu watoto mna
Ukweli nimefurahishwa sana na karama alizonazo shekhe wetu. Naomba Mwenyezi Mungu amjalie, ampe umri mrefu. Na mimi kesho natarajia kwa wenzangu waliofanikiwa kupitia dua hizi za hapa katika uwanja huu, na mimi na imani kesho nitakuja na mke wangu Salma. Nimekaa naye nimefunga naye ndoa kwa muda wa miaka tangu 2009 mpaka hivi sijabahatika kupata mtoto mimi na mke wangu.
hebu kaeni.
Nimemtoa katika dhehebu ya Kikristo, nimemuingiza katika dhehebu yetu ya dini yetu ya Kiislamu, lakini na imani tafanikiwa kupitia kwake shekhe wangu. Ukweli na imani kubwa ya kufanikiwa kwa shekhe wangu insha Allah.
Kesho mapema nadhani.
Mapema kesho nafikiri kesho tutafanya kazi nusu siku, nafikiri kwenye saa 7 atakuwa nimeshafika hapa.
Ndio. Shukrani sana.
Asante sana.